Hili ambalo hasa ndio nataka niwasomee. Kupitia upya mifumo ya uuzaji wa mazao ya kilimo. Kupitia nini? Mifumo ya uuzaji wa mazao ya kilimo, mifugo na misitu kwa lengo ya kunufaisha wakulima, kurahisisha na kuwezesha mazingira ya kufanya biashara vijijini. Waliokuja Nkololo nilisema na nataka nirudie tena. Sisi tunaomba uwakilishi wa wananchi. Amihawa kutotomango. Kama kuna jambo ambalo mnataka lisikike katika taifa hili litasikika. Na mojawapo ni hili la bei ya mazao. Najua wakati mwingine inakuwa ni gumu kulizungumza, si ndio hivyo? Niko katika sehemu mbili. Kuna sehemu ya kwanza inahusu soko la dunia. Kwamba tunaponunua choroko hizi zinapelekwa zingine India, zinapelekwa sehemu mbalimbali. Kwa soko la dunia bei zikishuka hatuna namna. Sasa ile najua wananchi wengi hawana shida na hili. Lakini kuna upande mwingine wa mfumo wa namna ya kununua vitu, si ndivyo? Kwamba tumuuzie nani? Sasa hii sehemu ya mfumo, ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi inasema wazi, sehemu ambayo tunaona kuna kasoro panangala, tutalizungumza na tutalirekebisha. Tutafanya nini? Na tutalirekebisha. Na mniamini katika hilo. Nataka mniamini katika swala la mazao. Yale ya ukweli nitawaeleza ukweli, lakini yale ya kiuongozi, kiutawala, sisi si ndio wenye mazao, si ndio hivyo? Ukulima tukulima kabisa. Ukutubere nkesa tukutubera kabisa. Swala la kuzungumza kuhusu mazao lazima tuzungumze. Sio swala la kutuambia hili na mambo ya wataalamu. Haya ni ya kwetu sisi vijijini. Na vijijini, ndugu zangu, nataka niwahakikishie unenabyalira kwa kunu msijiji. Swala la mazao, swala la kilimo ndio maisha yetu haya. Afise tunana matoka kagolugula kukuja mama misumari kukuja mama mjini bakijeke bijaje nongo. Abiso kono matoka yiswe igembe. Amatoka yiswe ng'ombe. Na kuna kitu kingine ambao kuna mtu mmoja alinongoneza hapo wakati naingia. Anasema kwa mfano enturu. Enturu abiseke kabenke. Unakata peka yako kamo. Ulikuta ukajua uko chakule mno. Upande kutosa. Utohela. Ukamale shukuru yako. Alona kata peka moko wela kalintela kamia jebele. Mihao yengene yo. Haya tutayazungumza. Ya kimfumo tutayabadilisha. Ya kimfumo tutafanya nini? Yale ya kweli nitakuja kuambia ukweli. Bahati nzuri ni mtendaji. Abatendaji kalamu hayo tu. Madaraja, mashule, mazahanati. Hemi hayo ani yo.
Kadogosa Okutoba abadiwani